Tunavijua vitendo vya ukatili?
Ndio.
Tunavijua eh?
Ndio.
Vitendo vya ukatili ni pamoja na kubakwa, pamoja na kupigwa kupita kiasi. Tunaweza akatufanyia kaka, anaweza akatufanyia mgeni yule ambaye anafika pale nyumbani, na mtu mwingine yeyote anayekuzunguka. Inaweza ikawa ni mwalimu, inaweza ikawa ni bodaboda, inaweza ikawa ni muuza mboga, inaweza ikawa ni muuza mkaa. Hawa wote wanaweza kutufanyia vitendo vya ukatili. Simshaambiwa nini maana ya mtoto wa Afrika?
Ndio.
Nani hapa? Dada mzuri kanyosha mkono hapa.
Siku ambayo watoto ambao walikuwa wanaishi nchi ya Afrika Kusini waliandamana kwenda kudai haki zao kwa makaburu ambao walikuwa hawapatii haki zao za msingi kama elimu iliyo sawa na watu wengine. Au makaburu watoto hao walikuwa wanawapatia elimu mzuri, lakini watoto wengine wa Afrika Kusini walikuwa wanapatiwa elimu ambayo si sawa kwa wao kupata wanafunzi. Kwa hiyo siku hiyo siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1976 watoto hao walikusanyika kwenda kwa hao makaburu kudai haki zao, na walipofika pale watoto wote waliuawa kwa risasi. Kwa hiyo sisi tunaadhimisha siku ya mtoto Afrika tukikumbuka siku ambayo watoto wenzetu waliandamana kwenda kudai haki zao kwa makaburu ambao waliwaua kwa kuwapiga risasi.
Umoja wa Mataifa ya Afrika AU wakasema hii siku si ya kupita bure. Tuwakumbushe watoto wa Afrika kwamba watoto wenzao walifanyiwa kitu hiki. Tumeelewana? Kwa hiyo musome sana wanangu. Musome sana sana sana. Na ndio maana viongozi wetu, waasisi wetu tangu awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita hii tunapambana kujenga madarasa shule za msingi, sekondari. Kwa hiyo hakuna ubaguzi kwenye sekta ya elimu, hatubaguani. Tumefanya hivi, hatubaguani. Tunaishi katika misingi ile bora ambayo viongozi wetu wametupatia, misingi ya ujamaa na kujitegemea. Kuna wengine ambao wanaambiwa wajifelishe, na hapa tuko darasa la 4 na darasa la 7, hakuna kujifelisha.